Gavana wa huko nchini Kenya amejitokeza kusaidia nyumba ya aliyekuwa mke wa Ben Pol, Anerlisa Muigai, isipigwe mnada Jumatano hii. Muigai anatakiwa kumlipa kiasi cha shilingi milioni 3.4 za Kenya, ambazo ni takriban shilingi milioni 68 za Tanzania, mtu ambaye alimshtaki kwa kumchafua mtandaoni na kushinda kesi. Kwa mujibu wa blog ya Kenyans.co.ke, mtu huyo alipewa warrant dhidi ya nyumba ya Anerlisa iliyopo kwenye maeneo ya Valley Arcade. Anerlisa aliamriwa kumlipa mfanyabiashara aitwaye Ben Kangangi kiasi hicho cha pesa baada ya kumshutumu kuwa ni tapeli kupitia mitandao ya kijamii. Katika posti hiyo ya mwaka 2018, Anerlisa alidai kuwa Ben alimfuata na wazo la biashara la kusambaza kebo za umeme kwa serikali. Ben alikuwa ameshinda tenda hiyo, lakini alihitaji shilingi milioni 20 za Kenya ili kuvipata vifaa hivyo. CEO huyo wa kampuni ya Niro alidai kuwa wakati huo angeweza kupata shilingi milioni 7 tu na kumtaka Kangangi atafute kiasi kilichosalia sehemu nyingine. Kwenye posti yake, Anerlisa alieleza kuwa siku mbili baadaye Ben alimwambia kuwa kuna rafiki yake ambaye anamjua mtu anayeweza kuwakopesha. Alisema mkopeshaji huyo alikuwa anajulikana kwa kutaka rehani kubwa ambayo Ben hakuwa nayo, na kwa kuwa yeye Anerlisa alikuwa anajulikana kama mfanyabiashara mkubwa, angeweza kukopa kwa niaba yake. Baadaye Anerlisa aliambiwa kuwa mkopeshaji huyo aitwaye Dennis Mwangeka, ambaye kupitia kampuni yake aliwakopesha pesa hizo chini ya wiki moja bila hata kutaka rehani, yani collateral. Anerlisa alidai kuwa aliweka wazi kwamba alikuwa anakopa pesa hizo kwa niaba ya Ben, lakini Dennis alidai hakuwa hata anamjua Ben. Dennis baada ya siku tatu alidaiwa kumpigia simu Anerlisa akitaka rehani ya fedha alizowakopesha, ambapo alimpa magari mawili yaliyoletwa na Ben. Hata hivyo, Dennis alidai kuwa rehani hiyo ilibidi iwe ni gari ambalo lina jina la Anerlisa au kampuni yake, kitu ambacho Anerlisa alitii. Anerlisa aliandika kuwa wiki ya pili baada ya kupewa fedha hizo, Dennis akaanza kudai pesa zake kwa kuwa aliahidi kuwa angezirudisha ndani ya wiki. Alisema kuwa Ben naye aliahidi hivyo, lakini simu yake ikawa haipokelewi. Anasema katika wiki hiyo hiyo aliyokuwa akimpigia simu Ben, alijulishwa kuwa Ben na Dennis walionekana wakiwa pamoja, wakati Dennis alimweleza awali kuwa walikuwa wafahamiani. Baada ya kuhisi kuwa kuna kitu hakipo sawa, Anerlisa aliamua kulipeleka swala hilo mahakamani. Ben alishikiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani hadi alipokubali kuwa fedha walizokopa kwa jina la Anerlisa zibadilishwe ziwe chini ya jina la Ben na pia arudishe pesa za Anerlisa, kitu ambacho Ben alikubali. Ben Kangangi alidaiwa kumlipa Anerlisa shilingi milioni 5 baada ya kuachiwa kutoka rumande na kubaki akidaiwa shilingi milioni 2, na Ben akamwomba aifute kesi hiyo. Pindi Ben alipoenda kushtaki, alidaiwa kuwa kutokana na posti aliyoandika Anerlisa, vyombo mbalimbali vya habari viliripoti habari hiyo pasipo kujua kilichotokea na hivyo kumharibia jina lake. Hakimu alihitimisha kuwa sifa ya Ben ilichafuliwa kutokana na andiko hilo la Anerlisa na aliamuru Anerlisa amlipe shilingi milioni 2. Jumla sasa Anerlisa anatakiwa alipe shilingi milioni 3.4 pamoja na riba. Katika hatua nyingine, wakati nyumba yake ikiwindwa kupigwa mnada, Anerlisa amelazimika kudai kuwa gari aina ya Bentley ambayo ameonekana kupiga nayo picha alizoziposti Alhamisi hii siyo ya kwake. Hii ni baada ya watu wengi kumdhihaki kuwa anashindwaje kulipa deni hilo wakati anapiga picha na magari ya kifahari. Auctioneers fulani are busy looking for you, otherwise gari ni moto, chunga wasikupate, ameandika shabiki mmoja kwenye moja ya posti hizo. Sehemu ya maelezo ambayo Anerlisa ameyaweka kwenye Insta story inasomeka: sifeki maisha kama bloggers wengi wanavyoandika. Bentley sio yangu na sijasema kuwa ninaimiliki.